Labda ngoma hii ya Nitongoze itafika wapi? Meneja Dingano, tuambie. Hii ngoma ya Nitongoze itafika wapi?
Hii itafika Chitoholi.
Ati?
Chitoholi kwa Harmonize kule. Mbeya, Mwanza, kwa Wahaya kule Bukoba, au sio bana? Kidogo. Au sio bana? Atafika na Arusha kwa sababu Arusha unakaa wajanja, hawezi kusikiza ngoma ya kijinga kama hii.
Kwamba hii ngoma ya Nitongoze itampa tuzo Rayvanny.
Tuzo ya kutongoza.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
E bwana, nipo na meneja Dingano wa Konde Gang. Jamaa nikaona leo azungumze kidogo kuhusu mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy. Bwana meneja Dingano, hali gani?
Good.
Kama kawaida.
Show.
E bwana, unamuonaje mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy? Kwa sababu wengi wamekuwa wakisema kwamba Rayvanny ndio mwanamuziki mkubwa Tanzania, kwamba Rayvanny ndio mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wewe meneja wa Konde unalipi la kuzungumza kuhusu wale wanaosema kwamba Rayvanny ndio mwanamuziki namba moja? Karibu.
Ukubwa wake nini sasa?
Rayvanny kwenye muziki wa Bongo Flava ambao anaofanya
Ukubwa wake nini? Sawa, upana wake kwa hapa ndani ni nini? Kwa mziki wake hapa ndani ni nini anachokifanya? Wewe unakiona, wewe unaona kuna nini kwenye mziki wa huyo jamaa?
Rayvanny. Tuanzie hapa. Rayvanny ndio mwanamuziki pekee kutoka Tanzania ambaye ana tuzo kubwa duniani ya BET Award. Hakuna msanii mwenye tuzo ya BET zaidi ya Rayvanny peke yake Tanzania hapa.
Ni kweli.
Sasa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba Rayvanny ndio mwanamuziki mkubwa Tanzania.
Unajua kuna tuzo alafu na mziki. Sawa. Hivi nani anajua Rayvanny na BET? Nikuulize.
Anayejua
Ile tuzo ile ingekuwa labda ipo kwa Mwambino
ile BET.
au ipo kwa Harmonize, ile tuzo ingejua miaka 10 mbele, kila siku mnaioje. Lakini tuzo imeenda wapi? Tuzo imeenda kwenye sehemu ambapo hamna nyota. Tuzo imeenda kizani. Sijui umeelewa, na sijui ilikuwaje sijui. Tuzo imeenda kwenye kiza, tuzo hajaenda kwenye mwanga. Umeelewa sijui? Sawa, tuzo kachukua, sikatai. Lakini ukubwa wake umeishia kwenye giza, sio kwenye mwanga. Wenye mwanga wao tunauona mjini hapa. Na wanasulubu mitandao, wanasumbua mitandao, wanasumbua kila kitu, waandishi, vichwa vya watu havilali usingizi, mpaka hivyo vipalandezi wanaamka usingizini, wanaongea hapa mjini. Kwa hiyo mziki mzuri ni ule ambao kila siku unasikika. Rayvanny ana mbwembwe, hamna cha tetema, hamna cha nini, hamna cha nini.
Mzee wa tetema huyo.
Juzi juzi hapa wameshirikiana, wametoa ngoma Nitongoze. Hivi kweli, aise. Hii shida kweli rafiki yangu, haki ya Mungu. Ndio maana Harmonize anagusa pabaya. Sasa nitongoze why? Rayvanny unashindwa kusimama wewe ukaimba mziki wa kwako wewe kama wewe. Kwa nini unaimba na huyu jamaa? Huyu jamaa anakupotezea muda kila siku, anakupotezea muda yeye.
Nitongoze.
Sasa nitongoze nini maana yake? Umtongoze nani sasa? Ah, sawa nitongoze. Okay, ndio tumekaa hapa tunasikiza ngoma tu bana. Hivi nitongoze maana yake nini? Sasa nini maana nitongoze? Kwa hiyo maana yake idea zimeisha.
Kwa hiyo ngoma Nitongoze mbaya.
Mimi naona mimi kwangu mimi ngoma mbovu. Kwa sababu ngoma ameshirikiana Diamond pamoja na Rayvanny. Ngoma ya Diamond na Rayvanny haiwezi kuwa ngoma ndogo kiasi hichi. Umeelewa? Maana yake hawana mpya. Wamepoa. Umeelewa sijui? Diamond na Rayvanny ngoma moja, alafu ile nitongoze haiwezi kwenda kokote.
Ati?
Haiwezi kusogea.
Ngoma ina views milioni 1 ndani ya siku kama mbili hivi ama tatu.
Kwambia hivi, ukubwa wa hawa watu na walichokiimba mle ndani vitu viwili tofauti. Nielewe nilichokuambia.
Lakini ni unyama mkubwa sana mle ndani umeimbwa.
Unyama uko wapi? Ndio maana kila siku nakwambia kuna albamu ya Konde Boy umeshasikia chomoa chomeka, toka huku nenda huku ingia huku, chomeka chomoa chomeka chomeka inoa, sijui inama. Wewe umeshasikia hivyo vitu? Sasa tupendage hivyo vitu. Sasa nitongoze, sijui nini, sijui sawa, unamwagilia moyo, sijui upepo wa bahari, sijui nini. Hivyo vinyimbo ambavyo vinaongeleka mtaani tu. Lakini sema
Jamaa nakwambia weka shida zako chini, nyanyua glasi juu.
wala sijui nitongoze, sijui nini, sijui nini, sijui kufanyaje. Hizo nyimbo utasikiza mtaani. Sawa bana.
Nitongoze?
Hizo nyimbo utasikiza watu ambao walika fulani. Lakini lika ambalo unajitambua, huwezi kumsikiza mtu yupo kwenye nini kwenye gari yake anakuambia nitongoze. Mwenyewe sijui.
Mtu yuko kwenye ndinga vyaite.
Yaani mshua na akili zake anaenda kwenye ndinga, hata kama yupo kwenye viete hiyo labda kwenye Alteza au kwenye Vitz, nazo gari vile vile, sio bana? Kwenye malaumu ndo magari ambayo sisi wa Tanzania wadogo tunaweza tukamiliki, si ndio bana? Sawa, ndo nitongoze. Mimi ndo nisikize nitongoze. Kwa nini sisikize best friend? Au sio bana? Au kidogo naweza nikarudi nyuma kwa Platinum na tatizo kwetu Mbagala. Kwa sababu tatizo kwetu Mbagala ukisikiza unajua kabisa hii ni ngoma. Kazungumzia vitu ambavyo vinaeleweka. Yule ndo Mondi tunamjua sisi. Sio umeelewa sijui? Nenda kamwambia vitu ambavyo yani unaona kabisa hizi nyimbo ambazo zinaenda mjini. Mawazo. Au sio bana? Nitarejea.
Sijui moyo wangu, umeelewa, sijui nataka kulewa. Yaani nyimbo ambazo hata mtu mzima akiwa nyumbani anatikisa mguu, vitu kama hivyo. Sasa hizi una bang na kuhang hang. Sasa hizi ngoma gani sasa? Unaumwagilia moyo, sijui nini, sijui ndio nikutongoze, sijui nini, alafu nasema sisi tusifie. Tunasifia vipi? Mbani ameongelea nyimbo za Diamond mzuri hapa. Huyu ndio Diamond ambaye tulikuwa tunamfahamu sisi. Si ndio sijui mdogo mdogo au sio bana? Sijui mawazo, sijui kitorondo, vitu kama hivyo, ngoma ambazo zinaeleweka hata mtu mzima anasikiliza.
Kitorondo.
Sasa ngoma za sasa hivi zatoka miaka mitatu minne nyuma hizi, ndugu yangu, acha kabisa. Hazieleweki. Tunazielewa dakika moja, dakika mbili, mtu kama yani kama ukienda sehemu ya biashara kubwa, huwezi kusikiza ngoma zake.
Rayvanny.
Sababu ni ngoma zina matusi. Wote Rayvanny na mwenzake Diamond. Ngoma zao nyingi za matusi. Wanaimba ngoma lakini ngoma zina matusi. Sasa kuna sehemu zingine wahitaji matusi. Sawa bana? Ndio unakuta kuna mwanamuziki mdogo tu
Labda ni vitu gani ambavyo vinamferisha Rayvanny kuto kutoa ngoma kali?
dingano hana.
Rayvanny?
Akili zake zinashikiwa akili kama zinavyoshikiwa akili upande wa pili.
Kwa hiyo akili ya Rayvanny inashikiwa.
Akili zake zinashikiwa pili, akili zake zinashikiwa akili na upande wa pili kama walivyofanya kwa Mzee Mpili.
Kwa hiyo Rayvanny anaendeshwa.
Of course anaendeshwa sasa, hana hela ya kumpa Diamond.
Chui. Chui. Anaendeshwa na Mondi.
Ndio maana yake. Sasa kama wewe umetoka kweli kwa Diamond, kwa nini unaimba na nyimbo?
Unaimba naye ngoma.
Hapo unamsifia.
Nitongoze.
Nitongoze. Hakutongoze wewe, mtongoze nani? Sasa nani amtongoze mwenzake hapa? Hamna ngoma pale.
Kwa hiyo ngoma hii haijakugusa.
Mimi kwangu haijanigusa kwa sababu hamna kinachonifundisha. Sasa umwagilia moyo, sijui umwagilia moyo nini maana yake? Kwani moyo, yani kumwagilia moyo nini maana yake? Kumwagilia moyo hiyo ni misemo ya mtaani. Sawa bana? Hiyo ni misemo ambayo ya wauni tumekaa vijiweni nini nini, unajua zile, unajua zile. Lakini wewe unatakiwa uingize tungo ambazo sisi ambazo zitatusulubu kuzichambua. Sasa na umwagilia sawa nyimbo sijui umwagilia moyo sijui nini. Kwa ngoma zetu za kibongo bongo, sawa mzuri, lakini je, wao wanakotaka kufika watafika kwa hizi? Sawa, tufanye ngoma mzuri kibongo bongo. Sawa bana? Wanakotaka kufika wao, wanajiita wasanii wakubwa, watafika kwa ngoma hizi?
Nakumbuka juzi nilizungumza na Mr. Pimbi. Mr. Pimbi anasema kwamba ngoma hii ya Nitongoze itakuja kumpa tuzo Rayvanny.
Tuzo gani tena?
Kwamba hii ngoma ya Nitongoze itampa tuzo Rayvanny.
Tuzo ya kutongoza au tuzo ya kuharibu watoto wa watu? Sasa unapata tuzo wapi?
Kwenye hii ngoma ya Nitongoze,
Sawa, wapi unapata tuzo? Nikuulize wewe, hii nitongoze tuzo unapata wapi? Anakaa na nani ili apate tuzo? Labda akae na demu wake Diamond, nani huyu?
Zuchu,
Zuchu. Anaweza akapata tuzo.
unampinga Rayvanny kwamba afanye vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava.
Siusikii mziki wake.
Una ugomvi naye?
Sina ugomvi naye. Siusikii mziki wake. Sawa bana. Nadhani hata wewe mziki wake hausikii. Sawa bana. Na hata wewe unajua kabisa hana mbwembwe. Sawa bana. Okay, wewe ameshakupigia simu Rayvanny huyu ndani kule. Mr. Pimbi sasa kitaka kukupeleka kule, si ndio? Kwa nini akakataa? Hajui maana media. Sawa bana. Mziki ni media. Mziki ni umbea. Mziki ni kashikashi. Mziki ni mbwembwe. Sawa bana. Mziki yani burudani burudani fulani hivi hapa na pale. Yaani ukiamka leo Rayvanny, huku Rayvanny, leo Rayvanny, kama Harmonize anachokifanya kila kukicha yeye Rayvanny.
Chui.
Ndio hilo ndio tatizo la kujita wanyama hilo. Mwisho wa siku amebuma. Au sio bana? Huyu hivi. Kwa hiyo mziki lazima kila siku zungumziwe. Kama Mondi wa kipindi fulani kachafua sana hali ya hewa. Kila kukicha alikuwa yeye. Kila kukicha alikuwa yeye Mwambino. Lakini Mwambino sasa hivi kapoa. Habari ya mjini Diamond. Nani Harmonize? Harmonize ndio anapeperusha bendera sasa hivi. Kila kukicha Harmonize. Kila kukicha Harmonize mpaka vipara sasa hivi wameamka huko.
Hebu tufahamu jambo hili.
Wamekuja huko.
Kati ya mwanamuziki Harmonize na mwanamuziki Rayvanny, nani ambaye atafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Siwezi kujibu hilo swali kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa. Harmonize nimekuambia anashindana kina Alikiba na kina Diamond sasa hivi. Akina Burna Boy, akina Wizkid huko, akina nani, wasanii wa Nigeria huko. Ndio bato zake hizo. Sasa Rayvanny ni msanii. Rayvanny sasa akina Marioo.
Rayvanny?
Akina Marioo.
Kwa hiyo Rayvanny ni level za Marioo.
Of course, tena hata hivyo Marioo mkali.
Kwa Rayvanny?
Yaani Mungu kunyenyekea Marioo hapa na Rayvanny. Marioo anaenda mjini chap.
Chui.
Nakwambia mimi simjui chui, namjua Rayvanny. Chui si mnyama porini. Umeelewa? Chui ni mtoto mdogo tu, ndio maana huko kuna tembo. Au sio bana? Lakini ukiniwekea hapo Rayvanny pamoja na Marioo, Marioo anapita kwa kula zote. Hata mziki, waweke nyimbo tano huku tano huku. Marioo anachukua. Hiyo mbona iko wazi? Kapoa, lazima tuongee ukweli.
Rayvanny.
Akitaka rudi mjini tumzungumzie, lakini kapoa kama maharage ya Mbeya. Kapoa kama viazi vya Mbeya, yani kapoa. Sisi hatutaki mziki upoe, mziki wataka wachachu ili waandishi na wao wapate kula. Asa wewe mwandishi umelala tu. Kwa nini?
Mzee wa Nitongoze.
Nitongoze sasa, nitongoze maana yake nini? Haya, hapa tumeongea hapa muda wote hapa, nini kinachoendelea? Hana mbwembwe, hana kashikashi. Sawa bana. Instagram yake imepoa.
Umeelewa sijui? Satori yake imepoa.
Lakini mbona hii ngoma Nitongoze nimeona kuna wadada wengi wakali wamejirekodi wakiwa sehemu mbalimbali Marekani, Uganda, Kenya, kibongobongo hapa wadada wengi wamejirekodi sana wakicheza ngoma ya Nitongoze.
Hivyo vitu vya kawaida tu. Umeelewa sijui? Tena sometimes hizo zinakuwa timu tu. Au sababu anakuwa na mademu zake zaidi ya 20, anawapa elfu 20 20, wanakatakata viuno kidogo, anaposti ili kumove kitu fulani. Lakini mwisho wa siku anafeli, anafeli wapi sasa? Na nyinyi mnatuambia msanii mkubwa, msanii mkubwa ndiye mjua mimi ni Harmonize na Diamond na Alikiba. Rayvanny ni sawa sawa na akina Jay Melody, akina Mario, au sio bana? Kidogo naye Kizuchu kidogo anamkamata kamata naye kidogo, au sio bana? Vitu kama hivyo, lakini huwezi kumcompare Rayvanny na Harmonize, ni vitu viwili tofauti. Tena skazi hapa mashabiki wa Konde Gang kaniona mimi mpumbavu nimeongelea Rayvanny hapa. Sitaki kabisa bana unyaribie mchele wangu. Sawa bana? Rayvanny kapoa na mipango. Akitaka rudi mjini. Lakini swala kurudi Wasafi ndo amejipotezea kabisa yani.
Alienda kumpigia magoti nini mshikaji?
Sijajua atajua yeye. Wapigane magoti kama hichi baba alivyopiga magoti na boxer lake chafu pale getini sijui. Lakini mwisho wa siku au sio bana, unatakiwa ufanye kazi za kujitegemea kama umeamua kutoka, kwa sababu umetudanganya sisi mafansi kwamba umetoka. Umeelewa sijui? Kumbe umeondoka, kumbe mwisho wa siku hela una, hujalipa hela kwa Mwambino, na Mwambino hawezi kukuacha.
Nimeondoka.
Mwambino sio mjinga. Yaani wewe umtumie yeye akutumie afu akuache. Ndio maana sometimes anamvuta nywi, vipi? Hamna collab hapo. Wanapiga collab, anamzima nywi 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 nywi, mwisho wa siku zim kama lava lava. Unaenda Zanzibar, unaenda kuokota wale watalii ambao wamechoka kwao, wamekimbia vita huko Russia na nini sijui, wamekimbia vita, Mama Samia akawapa pale nini sijui, unamchukua na kuja naye Dar, unakuja kurudi mjini. Mjini urudi kwa staili hiyo.
Sawa. Labda ngoma hii ya Nitongoze itafika wapi? Meneja Dingano, tuambie.
Hii
Hii ngoma ya Nitongoze itafika wapi?
itafika Chitoholi.
Ati?
Chitoholi kwa Harmonize kule.
Hii ngoma ya Nitongoze?
Itafika Chitoholi. Mbeya, Mwanza, kwa haya kule Bukoba, au sio bana? Kidogo, au sio bana? Atafika na Arusha, kwa sababu Arusha wanakaa wajanja, hawezi kusikiza ngoma ya kijinga kama hii. Arusha wanakaa wajanja, Wachaga wajinga. Wachaga wanajielewa, Wachaga wanaangalia kitu kinacheleweka.
Kwa hiyo hawawezi kuangalia Nitongoze.
Hawezi kuangalia. Hamna nyimbo, sio kuangalia, kusikiliza. Unajua mziki unausikiliza usiku ulivyotulia. Watu wamelala, kinakuja pale.
Nitongoze.
Sasa unajiuliza hii ngoma, hii nyimbo I say.
Kuna jamaa alisema kwamba endapo kama Rayvanny, yani kama Rayvanny akinyanyua miguu yake akaenda kwa Harmonize atajifunza vitu vingi sana kuhusu muziki wa Bongo Flava. Hii imekaaje kwamba Rayvanny aje kwa Harmonize ajifunze muziki?
Chuo cha mziki kile. Kwani huyo Diamond nyimbo nyingi, nyimbo zote ambazo alikuwa anachukua tuzo alikuwa anatunga nani? Si anatunga Harmonize? Toka Harmonize atoke Wasafi na tuzo imeingia pale kubwa.
Harmonize?
Nyimbo zote akizoimba Diamond kipindi kile anachukua tuzo, iko South Africa, iko Nigeria, iko wapi, iko wapi, iko wapi. Nyimbo zote alikuwa anaimba nani? Alikuwa anaandika Harmonize, na hilo swali liko wazi. Mwenyewe sijui. Harmonize kaondoka, kuna tuzo yote imeenda pale Wasafi zaidi ya matusi tu kila siku na machawa wale. Kuna kitu gani kimeenda pale?
Ngoja, kwa hiyo Harmonize tangu aondoke upande wa pili,
Kwa hiyo Rayvanny anatakiwa haende akajifundishe chuo, akajifundishe mziki kwa Harmonize. Diamond mwenzake alikuwa na bahati kukaa na Harmonize, akawa anaimbiwa nyimbo kibao, anaandikiwa nyimbo kibao, ndio zile tuzo za kipindi cha katikati. Toka Harmonize atoke Wasafi imeenda tuzo gani? Nakuuliza wewe.
tuzo gani imeingia pale?
Kubwa unayejua wewe ambazo Diamond alikuwa anachukua kipindi kile. Zile nyimbo zote alikuwa anaandika Harmonize. Hilo swali kwa wazi. Lakini Harmonize toka atoke kule hamna tuzo, hamna nyimbo, nyimbo zote za ajabu, nyimbo zote za vijembe, nyimbo zote za matusi, nyimbo zote za kuimbia watu, full story.
Hamna tuzo wala nini?
Kitu chochote, mapenzi ya mitawala. Iko hivyo, lazima tuongee ukweli. La sivyo ingieni studio toeni ngoma kali tutasifia kama anavyofanya Harmonize. Yaani bora umwimbie Zuchu, umwimbie lakini ngoma kali kama Harmonize anachokifanya sometimes anamwimbia Kajala fresh, ngoma inapita.
Lakini unapomuona Rayvanny Viva ni Boy Chui atakubali kuja kujifunza muziki kwa Harmonize?
Sio mpaka aje media ijue. Sometimes kwani mara ya mwisho wakati kwa Safi alikuwa anampigia simu. Kwa nini? Basi akiwa kule next level ampigie simu tu bana, oya Mnyamwezi, yeye inakuaje babu? Hebu kama vipi mtumia taiti moja mwanangu nisumbue mjini. Mimi naona siendi mjini. Mbona Harmonize fair play? Au sio bana? Anafanya kazi na Tunda kina nane wasanii wadogo na mabantu kawachomoa chomoa, anawatoa washikaji kibao tu. Au sio bana? Ili na wao waende mjini kwa sababu ni maisha, naye anajua alikotoka ni wapi. Kwa hiyo akimpigia simu anaweza akamtumia hiti moja tu bana, Ibra, hebu mtumie hiti moja. Naye akasumbua mjini hapa. Kwa sababu unaweza kuwa na tuzo lakini husumbui. Sasa maana tuzo ni nini? Ukiwa na tuzo utakuwa usumbue. Ukiwa na tuzo utakuwa una mbwembwe. Ukiwa na tuzo utakuwa uende mjini anytime. Au sio bana? Sasa Rayvanny ni rafiki yangu toka atoke huko, anasema ametoka toka Wasafi. Yeye Mbeya, Mbeya wapi, Mbeya wapi, Mbeya wapi? Ana safari gani anakwenda hata Msumbiji hapo rafiki yangu. Hata Kenya, Uganda hapo eh.
Mimi nilijua kabisa alivyotoka kule angeandaa tour, au sio bana? Akakunguta show kusini, akakunguta show kaskazini, akakunguta show Kenya, Uganda, Afrika Mashariki, ndo akaja kupumua. Nikajua yes, huyu mwanaume
Kaondoka huyu.
Huyu kaondoka. Na unakusanya kijiji muda huo, sio umeondoka na kupiga show ba, unakusanya kijiji. Sijui unaelewa sijui. Vitu kama hivyo. Sasa bado uko hapa hapa. Unakupiga show Mbeya, unataka kupiga show wapi? Eti mimi mchui, mimi msanii mkubwa. Bado wote endelea kuwa paka mdogo, bado tuendelea kuwa kunguni mdogo kama kunguni wenzako ambao wametoka walikolala, wamekuja kumuongelea Diamond. Habari ya mjini ndio hiyo babu.
Bwana, shukrani sana MENEJA Dingano wa Konde, amezungumza vitu vingi sana kuhusu mwanamuziki Rayvanny baada ya Rayvanny na Diamond Platnumz kuachia ngoma ya Nitongoze. MENEJA Dingano anasema kwamba Nitongoze ni ngoma ambayo haina power. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kuachia comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Kama uko pamoja na MENEJA Dingano, unaweza ukaweka dole gumba hapo ili kwamba ya tuko pamoja sana, na hii ni PTV Tanzania.
Bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?